Mpira sisi ndo starehe yetu, mpira ndo maisha yetu. Viongozi wasitutenge kwa sababu sisi nje ya mpira sisi ni familia. Mtu wa Simba anaishi na Yanga, mtu wa Yanga anaishi na Simba. Alafu kitu kingine waelewe, tangu zamani Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani. Na yule amechaguliwa kuwa mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani. Sasa utakapogoma wa Simba kwenda, ina maana ni Simba Queens au Simba ya wanaume, kwa sababu yule ni mjumbe wa mashindano ya wanaume na leo alikuwa na sherehe. Tulipaswa si twende tukampongeze, na unaweza kusema ukamlaumu Simba, lakini siona hata, nimeona kiongozi wa Azam yupo ameenda pale, nimemuona alienda. Kwa hiyo ina maana Simba ndo bado tuna mambo ya kizamani, na ndo maana kufanikiwa itakuwa ni shida kwa sababu ya roho mbaya. Ndugu yangu, hichi kitendo cha kushikilia wazee kwenye utawala watuletea mambo ya kichawi, hizi roho za kichawi, kwa sababu Engineer Hersi ni Mtanzania, pale asimami kama Yanga, anasimama kama mwenyekiti wa vilabu Afrika, si ndio? Anasimama kama mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani. Tulipaswa twende kumpongeza na kuonesha kwamba hii ni mjumbe, cheo alichonacho ni mjumbe wa mashindano yote ya wanaume.
Mjumbe wa mashindano ya wanaume duniani.
Ina maana Engineer Hersi akiwa kule anaiwakilisha Tanzania, anaiwakilisha Simba, Yanga, Azam, Coast, vilabu vyote. Sasa kwa nini Simba hatukwenda? Wivu na roho mbaya. Lakini hata tumchukie, ashachaguliwa na Mungu. Unajua Mungu akishakufungulia mlango, mwanadamu hawezi kufunga. Ni chuki. Kipindi anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika, tulitoka tukasema amebahatisha zile nafasi. Umeelewa? Sasa baada ya kupata hichi cheo kingine ndo watu wanaanza kumchukulia katika usiria sasa. Oya, huyu mwana mbona kama anapaa na sikufichi, wamechelewa. Engineer Hersi ashavuka hizi level ambazo tunazomweka. Yaani kitendo cha kukaa hivi na rais wa FIFA anakutambua kama mjumbe wake. Kiukweli salute sana president wa Young Africans, unafanya kazi nzuri. Naamini akikaza siku moja rais wa CAF atatoka Tanzania.
Klabu yenu ina kitu cha kujifunza kutoka kwa Engineer Hersi.
Yeah, of course mimi niliamini leo angechukua hata wasaa wawili watatu akajifunza masuala ya utawala. Unaona kabisa hoja anazoanzisha engineer zina faida. Ukimsikiza leo anakwambia kwamba wanataka waanzishe mchezaji akitoka timu ya taifa, akitoka klabuni kwenda timu ya taifa, klabu ilipwe. Unaona faida ya kuwa na kiongozi. Yaani hapo pote faida itaenda Simba, itaenda Yanga, itaenda Azam, itaenda Coast, itaenda Singida. Kwa vile vilabu ambavyo vina mchango wa wachezaji timu ya taifa vitaanza kuneemeka. Sio Yanga peke yake. Yaani engineer anachokifanya sio faida ya Yanga. Na ndio maana nashangaa kwa nini Tanzania tumsupport. Kwa sababu ile kanuni ya kwanza ilipitisha ya vilabu kupata pesa, yani ukiwa hatua ya awali vilabu vinapata hela kwenye CAF Champions League na shirikisho. Hatujampongeza. This time ampitishe tena ili swala yuko analisuka. Nadhani suni litaanza kufanya kazi. Watu watumpongeze. Kwa nini wakati faida ya jasho lake tunaila? Mwanangu tunamdhulumu sana ule jamaa, kwa sababu kama unapochukua this time tumeingia second round, kuna dola unaambiwa ni dola kama labda 100,000 inaingia. Dola 100,000 kibongo bongo kama milioni 250. Sasa milioni 250 unakula jasho la engineer, alafu wendi hata kumshukuru leo kwenye sherehe kama zile. Sio sawa. Sio sawa tunavyofanya. Kwa viongozi wa Simba wangeacha roho mbaya na wivu wakaenda kumpongeza. Nadhani lile tukio lingevutia zaidi ya hivi lilivyo.
Kuna hii hapa katika kauli ambayo aliongea Engineer Hersi ni kwamba Yanga mchakato wetu wa mabadiliko haujakwama, tulienda kujifunza La Liga tukakuta miundo miwili ya uendeshaji, zipo klabu za wanachama na wawekezaji. Kuna wengine wakabeza kwamba hiyo wamejifunza kutoka La Liga, wakasema kwa nini asiwe wazi aseme kwamba wamejifunza kutoka kwa upande wa pili wa Simba?
Simba Sports Club, sisi mfumo wa wanachama hatuna.
Hamna.
Hakuna mfumo wa wanachama. Akitokea mtu akwambia Simba kuna mfumo wa wanachama, mchape makofi. Yaani hayo matawi tulionao ni vijiwe. Sio tawi, vijiwe. Kijiwe cha Simba labda Temeke, kijiwe cha Simba Magomeni, sio tawi, kwa sababu tawi, nisikilize, tawi lazima lio lina wanachama hai wasiopungua 100. Wanachama hai ambao wanalipa kadi za wanachama. Sasa niambie shabiki wa Simba leo unalipa kadi ya wanachama wapi? Mimi nishatafuta tawi la kujiunga nimekosa. Hamna tawi. Kwa hiyo hichi anachokifanya Yanga, Hatua zote washazikamilisha. Unaona wana matawi, wana wanachama walio hai. Nadhani ndo klabu ya pili yenye wanachama wengi Afrika. Ukitoa Al Ahly anafuata Yanga. Hebu angalia kiasi gani vilabu vya Afrika vilivyo vingi na vikubwa, lakini bado Yanga anawashinda kwenye sekta ya wanachama. Kwa hiyo kumbeza engineer kusema ametuiga, sawa, tuseme haya okay, wametuiga. Sisi tuko wapi tulioigwa? Tuna wanachama.
Simba nafasi ya 5 Afrika.
Nafasi ya tano wapi? Wewe subiri msimu huu. Mimi nakwambia hii nafasi ya tano tunaolingana nayo, hizi renki zinatoka baada ya miaka 5. Sio, unanielewa? Msimu wa mwaka jana kama Yanga angeingia robo finali, alikuwa anachukua nafasi yetu. Msimu wa mwaka jana tu kama angefuzu kuingia robo finali, alikuwa anakuwa yeye wa tano. Mpaka this time unavyoongea na mimi, Yanga nafasi ya 9. Haya, niambia anaishia wapi msimu huu na kikosi alichonacho na baadhi ya walimu walionao, na anazidi kuongeza benchi la ufundi. Kwa unaona kiasi gani Yanga hii nafasi ya tano tunaovimba nayo anaitaka na ataichukua, kwa sababu unakuja kuangalia Simba hatuko sawa. Al Hilal tusiende haraka haraka. Simba hatuko sawa. Kwa huko tutafika. Simba hatuko sawa kwa sababu nafasi ya kocha anakuja meneja. Timu haina kocha mkuu.
Kwa mantiki hiyo timu ikaambiwa ilete vibali na vya kocha mkuu watakuwa hawana.
Hii analeta Matola. Yaani Matola, hebu angalia kwa kweli. Yaani Matola, Tevu Matola ni mstaarabu. Yaani mimi nisomeshe kama kocha msaidizi, alafu kocha mkuu hana vyeti. Ni ngumu. Kwa hiyo unakuja kuona kiasi gani hii nafasi ya tano tunaolingana nayo ni takwimu za miaka 5, misimu ambayo Chama yuko pale, yupo utamkuta yuko kina Boko, utawakuta kina Kagere wako pale, unanielewa? Wakina Miquissone, wakina Shabalala. Lakini katika kile kikosi cha miaka 5 iliyopita ambao wameifikisha Simba nafasi ya tano, Simba pale ukiwatafuta ubaki kama wachezaji wawili. Utamkuta Shomari Kapombe, utamkuta na Mzamiru Yassin. Wengine wote ni wapya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nafasi ya tano ambayo Simba tunavimba nayo, naamini tusipokuwa makini Yanga anaichukua.
Tuendelee hapo hapo kwa upande wa Simba, tumzungumzie kidogo Elia Mpanzu Kibisawala ambaye huyu alikuwa akiimba sana msimu ulioisha, lakini mwaka huu mambo yamekuwa kama ni tofauti. Ni nini kimemkumba Elia?
Unajua ngoja nikupe story kidogo. Elie Mpanzu bana ni Mkongomani. Na ukigugo nchi za Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na nchi za jirani zote, nchi yenye wanawake wazuri ni Tanzania. Ya kwanza, ya pili Rwanda. Tanzania kuna wanawake ambao wanaonekana usiku tu. Wewe ungekuwa ni mtu wa viwanja, ungekuwa unanielewa. Ukienda Element Masaki kuna wanawake ambao toka umekuja Dar es Salaam na Tanzania hujawahi kuwaona. Mimi kitakaga kufurahisha nafsi yangu naendaga Element Masaki. Nafurahisha. Huko kuna wanawake ambao hujawahi kuwaona. Mpanzu alivyokuja Bongo alishaini. Alivyoshine akakutana na hao wanawake. Bana we. Akaa kama Ronaldo anatupia tu mipasi yake. Anapiga pasi zake. Sasa yale magoli ya uwanjani anayamaliza nyumbani. Nasikia kuna tetesi za ndani ambazo haziko rasmi. Mpanzu anaishi na DJ. Na DJ kama unavyomjua kiuno nyigu. DJ
Huyu hapa hapa Bongo.
DJ wa Bongo, DJ.
Tuna DJ Mami, tuna DJ Senyorita.
Yaani wewe utajua mwenyewe, kamtafute huyo DJ ambaye yuko na Mpanzu. Yule DJ unaambia pika pakua. Unajua wachezaji wa Simba sana.
Sema sio mbaya, sita kama huko ana official night.
Unajua sikiza nikwambie tofauti ya Simba na Yanga. Yanga wako kambi. Wako pale Victown. Simba tuko wapi? Ukienda Mbweni kule uwakuti wachezaji wanakaa manyumbani zao. Wewe ushaona mechi ya Simba inavyoishi, wachezaji wanavyosambaa. Wale wanakutana labda pap kwenye mazoezi, wakimaliza warudi nyumbani. Sasa nyumbani kwa nini mtu usifanye vitu vyako? Na mahusiano ya kimapenzi na wana michezo ni vitu viwili tofauti. Yaani ukitaka ufanye vizuri kwenye mpira lazima ukae mbali na mahusiano kwa muda. Sasa ukiangalia Elie Mpanzu bana, mapenzi yamemteka mzee wetu, ametekwa. Yuko kwenye huba. Kwenye huba zito. Kwa hiyo Mpanzu bana usitegemee kumuona yule kama alivyokuja. Sasa hivi yuko busy na mapenzi kuliko mazoezi. Yeah.
Pantev, pira biliani, pira tatu, pira mosho anakuambia. Katambulishwa na Simba Sports Club kama meneja mkuu wa klabu hiyo na ikachezeka mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mara ya kwanza akatoka 2-1, Simba kaondoka na ushindi. Mara ya pili ikatoka mechi ni 4-1 ambapo klabu ya Simba ikawa kama imefungwa. Kwenu nyie mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba imewapelekea hofu gani kuelekea mechi ya Nzigizi Spark siku ya tarehe 18?
Kwanza mimi ile mechi ya 2-1 niliifuatilia kwa ukaribu. Nikajiuliza kweli hii Simba inaweza kumfunga Al Hilal Omdurman. Nikafuatilia Nikagundua Simba tulifungwa, lakini tulitumia ile mechi tulifungwa za kutosha tu.
Mlifungwa.
Tena kuna mtu ananiambia ni zaidi ya goli 5. Lakini watu ya kwanza ile sema watu waliitumia ile mechi kama kumtambulisha kocha, ionekane kocha Pantev.
Ile mechi ya kwanza 2-1.
Sasa ile pale kwa Al Hilal ikawachafua. Sio unanielewa? Al Hilal ilivyowachafua, hii mechi ya pili wameiomba Al Hilal kwamba tunaomba mechi ya marudio na hii mechi tutaposti live. Unaona picha lilipoanzia? Poa poa. Kwa hiyo akaambiwa kabisa, onyesha ulichonacho. Kama una uwezo wa kufunga Al Hilal goli 7 tufunge. Na sisi tunawafunga venye tunawishi. Poa poa ikachezwa mechi. Unajua mechi, friend mechi sio mazoezi kama watu wanavyodhani. Friend mechi ni kujipima uwezo kwamba kikosi changu kina uwezo kiasi gani. Al Hilal akaingia yuko serious. Na Al Hilal baada ya kushinda zile goli 4 tukaanza kuwaomba, jamani msiposti, mtatuzalilisha.
Mkaanza kuwaomba tena Al Hilal.
Swadakta. Lakini Al Hilal wakasema hapana, sisi tunataka turudishe heshima ya timu yetu, imani kwa mashabiki na kwa bosi. Unajua Al Hilal ndio wana tajiri anaweka hela pale. Ndio maana unapomzungumzia Pantev, jamani, Gaborone sio Simba. Gaborone sio Simba. Ule ukanda wa Gaborone ndo ukanda wa Sekimimosa ule. Wale wana sifa ya kuchezea mpira. Gaborone sio Simba. Unajua unaweza ukaja na mifumo mzuri tu lakini wachezaji wakakataa. Sasa wewe niambie, mchezaji anayeweza kupiga 1-2 Simba, mimi nikiangalia ni watu wawili tu ndio wanaweza huo mfumo, na hao watu wawili sio kipaumbele cha kocha, ni Joshua Budo Mutale na Kibu Dennis ndio wanaweza wakacheza zile 1-2 zile.
Na kocha sasa kipaumbele chake.
Na kocha sio kipaumbele chake. Na ukiangalia hao wengine sasa waliobaki 1-2 hawaziwezi. Yaani usikumwambia mtu kama Jean Charles Ahoua apige 1-2, mtu kama Elie Mpanzu apige 1-2, kwa sababu ukiangalia wale Gaborone walikuwa washatengenezwa katika muundo huo, anachukua mali anaweka chini, anapiga, anafungua nafasi. Simba hatuna hao watu, tuna wachezaji wawili na hao wawili sio first 11. Yaani wewe usikuniambia leo hii Elie Mpanzu akae benchi aanze Mutale, watu wakakuelewa. Sio unanielewa? Unaambia leo hii huyu bwana mdogo nani huyu Morris Abraham akae benchi aanze Mutale, watu wakuelewe. Au Kibudia akae benchi aanze Mutale, watu wakuelewe. Ni ngumu. Kwa hiyo mfumo wa kocha na timu ya Simba haviendani, atafeli. Na miongoni mwa sababu ya pili itakaomfelisha ni kocha Matola. Unajua watu hawajakubali hichi ninachokizungumza, lakini ndio uhalisia. Simba akija kocha wa kigeni Matola hamsaidii. Aliwahi kulalamika Benchika ili swala kwamba jamani, huyu kocha ananitenga, nafanya kazi peke yangu. Matola wanapokuja makocha wa kigeni hawasaidii, anabaki kuwa mbinafsi. Na ule kocha Pantev amekuja na msaidizi wake. Ananiambia Matola yuko pale Simba kama nani? Alafu Pantev na msaidizi wake, wasaidizi wa Matola wote. Haiwezekani. Na hao makocha wenye ngozi nyeupe waga wanajikubali sana. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo Pantev ata apply falsafa zake, Matola atazizima. Kwa hiyo Simba bado tutaendelea kusafa.
Pengine ikawa ni msaada kwa Pantev kujua kikosi chake ni wapi kuna mapungufu baada ya kufungwa 4-1.
Pantev bana itakuwa ni ngumu kwa sababu mfumo, yani mfumo wake na kikosi haviendani. Sawa, unaweza kugundua kwamba Ahoua amechoka. Ahoua amechoka, hana energy, utamchezesha nani? Namba 10 pale Ahoua.
Waka bana.
Haya, namba 8. Huyo goli 4. Kwa zile goli 4 amefunga Ahoua. Kwa zile 2-1 Ahoua hajafunga.
Umewaka tayari.
Umewaka wapi Ahoua? Ni yule yule.
Mchomi tunaona bwana uwanjani vinajionyesha.
Wapi? Wapi? Kwa hizi nani Fountain Gate? Awe.
Namungo.
Awe, bado. Kuna mechi za kumuona. We mechi ya Yanga Ahoua umemwona hakucheza. Mechi ya Yanga amewaka Kibu Dennis. Yaani wale wachezaji kiukweli Pantev amewakataa. Yaani mpaka sasa hivi kwa taarifa nilionayo kuna wachezaji kama wanne first 11 ya Simba Pantev kawakataa.
Na watatu.
Kasema waendani na mfumo, kamkataa Kagoma, kamkataa Jean Charles Ahoua, kamkataa Neo Maema na kamkataa Jonathan Sowah. Wanne. Kasema wachezaji wanne hawaendani na mfumo. Yule kocha hataki mtu akae na mali. Weka niweke kwenye njia, funguka. Na nimesahau mwingine, Mpanzu kamkataa, anakaa sana na mali. Kasema huyu Mpanzu nilikuwa nimemsahau.
Kamkataa na Mpanzu.
Jamani, mtanisamea washabiki.
Kikosi kizima cha Simba.
Kakataa Madhara yake ni nini? Unasajili kikosi na kocha mwingine, alafu kikosi kinafanya kazi na kocha mwingine. Tuliambiwa Fadlu ndo kasajili, lakini unaona kabisa ligi inaanza, kocha ni Pantev, ni ngumu sana kutoboa. Kwa hiyo kocha kamkataa Mpanzu, kamkataa Jean Charles Ahoua, kamkataa Kagoma na mwingine nani huyo? Kakataa wachezaji kama wanne watano hivi, kakataa kwa kweli. Yeah.
Inapunguza nini kuondoka kwa kocha Fadlu ambaye yeye ndo alifanya usajili wa hivi vikosi na kuja kwa Pantev?
Fadlu alikuwa kidogo anaijua timu. Fadlu amekaa na kikosi kwa muda mrefu, umeelewa, akakaa na timu muda mrefu. Kwa timu anaijua madhaifu yake, anajua hata work rate, anajua work rate za wachezaji, anajua tabia zao. Umeelewa? Kwamba huyu nikimuingiza dakika fulani anafanya hivi, huyu nikimuingiza kipindi fulani anafanya hivi. Kwa kitendo cha Fadlu kuondoka, huyu kocha Pantev inabidi aanze kusoma wachezaji. Ajue aje atafute first 11 yake. Na ukiangalia bora hata hapa international break, lakini siku tatu zijazo timu inarudi kwenye mashindano. Ni ngumu sana kutoboa.
Tuje upande wa Africans wamemtambulisha rasmi kocha msaidizi kutoka Malawi, japokuwa ataenda kukutana tena na kocha na atakutana na timu kutoka Malawi. Striker nimesema kidogo hapo mbele. Kwa hiyo unaona ni kocha wa namna gani ndani ya kikosi cha Young Africans, ataiongezea nini ili kuweza kufikia malengo yao?
Kwanza Yanga ametimiza takwa la mashabiki na wanachama wake, kwa sababu wale
Kwa la mashabiki na wanachama wake. Umenipiga.
wametaka wale walitaka kocha.